Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida kuendelea kusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujili mtaani. And this time kuna tukio moja la huzuni ambalo tumepata kulipata, ni kuhusiana na msiba wa brother yetu, msiba wa mshikaji wetu, legend katika Bongo Movie, comedian mkubwa kabisa Mr. Erick, mzee wa hivyo hivyo. Sasa hivi bwana, katika kukamilisha hili tumekuja kwa mshikaji wake ambaye ni moja kati ya watu wake ambao walikuwa wakifanya naye kazi, Mr. Pimbi, na machache ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na msiba huo. Mr. Pimbi, habari yako?
Sio nzuri. Nadhani taarifa ya msiba unayo. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana na alikuwa bado ni kijana, bado ana nguvu, bado alikuwa anahitaji kuisukuma kiwanda cha comedy kukifikisha mbali sana. Lakini pia ukiachilia mbali kuwa ni comedian, alikuwa na kipaji pia cha kuimba. Kwa hiyo unaweza ukaona sio sisi tu wana comedy basi, bali hata taifa kwa ujumla limepoteza nguvu kazi. Erick alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana katika maisha yote hujawahi kusikia Erick amegombana na mtu au amevutana na mtu. Bora hata sisi ambao ni waongeaji wa midomo midomo mingi tuna tafrani na watu, lakini Erick alikuwa ni mtu wa watu. Erick alikuwa kipenzi cha watu. Erick alikuwa ni mtu ambaye hapendi ugomvi. Mara nyingi akiona hapa ni sehemu ambayo kuna kasharishari kidogo, basi atajitenga, atakaa pembeni. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi fujo, hapendi shari, hapendi maneno maneno sana. Mchapakazi pia. Unajua nyumbani kwao ni Mwanza, ni mbali sana. Ukiona mtu ana kipaji anatoka Mwanza, safari ndefu sana, almost masaa 10 na anakuja Dar, anakuta watu wana vipaji vyao vingi, watoto wa mjini hapa hapa, wazawa wa hapa hapa, halafu bado anafanya vizuri zaidi na zaidi. Unapaswa kuheshimu mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza alikuwa, nikizungumza sasa kwangu, Erick ameanza kutoka kabla yangu. Mimi bado nasoma, namuona Erick na kuna vitu pia. Actually kwa kifupi nilikuwa siku moja na wish nije kuwa kama Erick. Nije kuwa kama comedian, yani comedy anayoifanya Erick, kufika kwenye level zile ambazo alizofikia Erick, alikuwa yuko mbali. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nawishi sana kufikia katika level zake, na kwa bahati mbaya sikufanikiwa sana kufanya naye kazi sana. Hiyo ni bahati mbaya kwangu, lakini kwa ule uchache wa kazi nilizofanikiwa kufanya naye kazi, ni moja ya kazi ambazo pia zilinisaidia kunisogeza. Na alikuwa ni mtu ambaye ukifanya naye kazi atakwambia Pimbi, hapa hapo umekosea, hapo kwa nini usifanye hivi? Yaani unamuona ni mtu ambaye hana chuki, anatamani kumuona msanii mwingine anafanikiwa na anafanya vizuri. Kwa hebu jaribu kulifikia hilo swala. So ni moja ya mtu ambaye ana mchango wa kupatikana kwa jina la Mr. Pimbi. Ya, ana mchango. So baada ya kutoka pale kwake, na kuna baadhi ya watu wengine nilikutana nao wakanipa ushauri, ndo nikatafuta jina nikalipata Mr. Pimbi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu. Mimi kwa kweli sina zaidi ya kumwombea apumzike salama na kumwomba Mungu ampumzishe mahali salama, amwepushie adhabu za kaburini.
Taarifa ya kifo chake umeisikia ukiwa wapi?
Nimezipata nikiwa hapa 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 uliponikuta.
Na vipi, umezipokea kwa hali gani?
Au uwezi ukapokea kwa hali ya furaha, kwa sababu mimi pia nilikuwa bado ni mtu ambaye nahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Yeye ni legend. Ni legend sana kwangu. Kwa hiyo bado kuna vitu nilikuwa nahitaji kujifunza sana kutoka kwake. Kwa hiyo ni huzuni kama Mtanzania, kama msanii mwenzake, ni pigo kubwa sana kwetu. Pigo kwa taifa, pigo kwa industry.
Okay, sawa. Kuna kazi yoyote ambayo mlishawahi kufanya naye labda kabla ya kifo chake?
Ya, zipo kadhaa kama kazi 3-4 hivi tuliwahi kufanya. Ya.
Na vipi, mlikuwa mna malengo yoyote ya kufanya kazi nyingine mara baada ya zile kabla ya kifo chake, au ndio ilikuwa imeisha kwa zile ambazo mlizifanya nazo?
Mara ya mwisho tuliwasiliana kwa ajili ya kazi, Lakini bahati mbaya kaa yeye amesafiri, ameenda Mwanza nyumbani.
Mwanza nyumbani. Yes.
Sasa alivyorudi na mimi nikawa niko kwenye project nyingine, kwa nikamwambia ndugu yangu kuna kikazi cha watu kinanikimbiza mbio, nikikimaliza tutafanya. Nilivyomaliza ile kazi nikawa sijamtafuta na yeye akawa hajanitafuta, lakini najua kilichoingia hapa katikati ni kwamba inawezekana alikuwa anajiseti ya ili tuweze kufanya kazi ya so namwambia
Yes. Uweze kufanya kazi. Yes. Tunamwombea kila la heri kama ambavyo unasema, maana safari yetu wote ni moja na wote tunapita njia moja. Kwa kifo hiki ambacho kimetokea, unadhani kwa nyie wasanii sasa
nafanya interview ndakupigia.
okay. Yes, tunapokwenda kumalizia hapa, maana tunaona simu zinaendelea kuingia hapo ambapo Mr. Pimbi anatakiwa ahusike katika msiba ule wa Mr. Erick. Hebu tunapokwenda kumalizia, hebu waambie maneno machache kwa ajili ya wale ambao wanakutazama this time, wasanii wenzio.